Kumekuwa na taarifa ambayo ya kupata kwa ajali beki wa klabu ya Simba raia wa nchi ya Cameroon Che Malone Fondoh jana usiku, na taarifa hiyo ikikaririwa kuhusiana na taarifa ya yeye kupata ajali ni wakiwa wanatoka kambini na kurudi katika maeneo ambayo yeye aliyeweza kuwekwa na klabu ya Simba. Shuhuda ambaye aliyeweza kuwepo pale ni mtu wake wa karibu ambaye ni mwanamke, ameweza kulithibitisha hilo kuhusiana na taarifa hiyo ya Che Malone kuweza kupata ajali. Jana kumekuwa na matukio kadha wa kadha, matukio yakiendelea kutokea katika taifa la Tanzania, wengi wakisema kwamba baadhi ya madereva wanakuwa hawapo makini sana wakiwa barabarani. Wengine wanasema kwamba madereva wengine wanakuwa wameshatumia vilevi, huenda ikawasababishia kuweza kupata ajali. Lakini siku zote ajali huwa haina kinga na haina taarifa kwamba ajali inakuja saa ngapi. Kwa hiyo taarifa ambayo iliyokuwepo, uongozi wa Simba bado wao wanaendelea kufuatilia kiuzuri zaidi chanzo cha ajali hiyo ilikuwaje na kwa nini imeweza kutokea kwa ajali hiyo. Lakini kwa taarifa ambazo zimetoka ndani ya klabu ya Simba, kwa maana kwamba Che Malone yupo katika hali nzuri na daktari wa timu wa klabu ya Simba ameshaweza kumpatia matibabu pale ambapo alipokuwa amepata majeraha. Lakini majeraha ambayo yeye aliyoweza kuyapata sio majeraha makubwa sana ambayo yatakayoweza kumsababishia kuto kucheza katika michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo ni majeraha ya kawaida na ameweza kuyapata, na kwa taarifa ya daktari wa klabu ya Simba amesema kwamba siku za hivi karibuni Che Malone atakuwepo katika mchezo wa marudiano, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos. Kwa hiyo kwa ajali hiyo ambayo aliyokutana nayo Che Malone Fondoh ni ajali ya kawaida, na ndani ya ajali hiyo kumeonekana na baadhi ya watu wengine alikuwepo, na kama anavyomtazama mtu hapo akiwa amelala, kwa maana kwamba hiyo ni ajali ambayo imeweza kutokea kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa taarifa za ndani zinaeleza kuhusiana na ajali hiyo kwamba Che Malone yupo katika hali nzuri na ameshaweza kupatiwa matibabu na hajapata majeraha makubwa sana ambayo yatakayoweza kumfanya kuto kucheza katika michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo kutoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na taarifa hiyo ya Che Malone kuweza kupata ajali ya gari. Kama endapo Che Malone hatakuwepo na majeraha ambayo atakayoweza kuyapata, kama hatakuwepo katika mchezo wa hivi karibuni Oktoba 1 dhidi ya Power Dynamos, kwa maana kwamba pale nyuma kutakuwa na pengo la watu wawili, na hawa watu wote wawili ni tegemezi katika klabu ya Simba. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara, Coastal Union dhidi ya Wekundu Msimbazi Wana Lunyasi Simba, Inonga aliweza kupata majeraha, kwa maana kwamba ameweza kujeruhiwa katika mchezo huo na baadaye akaweza kutoka. Lakini kwa taarifa zinasema kwamba Inonga hatakuwepo katika mchezo wa marudiano kati ya Power Dynamos na hatakosa mchezo mmoja wa ligi kuu ambao mchezo huo wataenda kucheza na Tanzania Prison. Lakini kwa taarifa ambazo kama endapo ikitokea tofauti na vile ambavyo taarifa kutoka kwa daktari wa Simba, kwa maana kwamba atakuwepo na anaendelea vizuri, kama ikitokea Che Malone hatakuwepo katika mchezo wa Power Dynamos, kwa maana kwamba Inonga pamoja na Che Malone Fondoh wao hawatakuwepo katika kikosi hiko cha Simba kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo maswali yanakuwa ni mengi sana na pressure kwa mashabiki wa Simba itakuwa ni kubwa sana kuto kuonekana kwa ubora wa watu wawili pale nyuma hawatakuwepo. Kwa nafasi moja ya beki wa kati atakuwepo Kennedy Juma Wilson, lakini kwa upande mwingine pale kuna Duchu Metacha, huyu pia Meta Duchu, kwa maana kwamba ni mchezaji mzuri sana, ana uwezo wa kucheza si chini ya namba 3 katika uwanja. Kwa hiyo kingine kitakachoenda kutokea siku hiyo ni experience, uzoefu wa watu wawili, na ukumbuke kwamba mchezo ambao unaenda kuchezwa ni mchezo ambao wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea, mwalimu ataamuaje na nani na nani ataenda Kukava hiyo nafasi kama endapo Che Malone hatakuwepo katika mchezo wa Power Dynamos. Tulishawahi kushuhudia mchezo wa Ngao ya Jamii, Inonga aliweza kupata majeraha. Majeraha hayo yaliweza kusababishwa na Meddie Kagere MK14 katika mchezo wa nusu fainali, mchezo pale mkoani Tanga, uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo tungoje na tusubirie kile ambacho kitakachoenda kutokea siku hiyo.